Nilisikia speech ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi. Speech ile ilikuwa speech moja nzuri sana, na kama Mungu atamsaidia aweze kuitekeleza, Zanzibar itakuwa ni nchi ya tofauti, itakuwa nchi ya tofauti, na si tu ya tofauti lakini kwamba Zanzibar itavuta dunia, itavuta dunia kuja Zanzibar. Watu wenye pesa watakuja Zanzibar kwa sababu yale mambo ambayo Mheshimiwa Rais Mwinyi ameyazungumza akiyaweka kwenye vitendo, naamini atafanya hivyo, basi uchumi wa Zanzibar utakuwa ni tofauti. Kuna kitu ambacho kimenikera hata hivyo katika siku ya leo, pamoja na utangulizi huo mzuri, ni kwamba kwa miaka mingi nimezungumza na nimerudia sana kwenye clip zangu. Ukizifuatilia clip za nyuma utakuta ya mambo nimezungumza sana, na nirudie, kuna baadhi ya kweli ambazo watu wengi hawajazipata. Kweli ya kwanza ambayo nimezungumza mara zote, kweli ya kwanza nimesema kwamba nimesema mambo hayajileti yenyewe, bali mambo husababishwa kutokea. Naomba unisikie vizuri, mambo hayajileti yenyewe, bali mambo husababishwa kutokea. Iwe ni mambo mazuri au mabaya, hayawezi yakatokea yenyewe, haya hayaji tu, yanasababishwa kutokea. Sasa nazungumzia kuhusu mambo mazuri na hasa katika taifa. Katika taifa. Sasa unaweza ukachukua hayo mambo mazuri katika familia, katika msikiti, katika kanisa na kadhalika na kadhalika, kwenye kampuni yako, kokote kule. Lakini nazungumzia sasa katika taifa kwamba mambo mazuri katika taifa hayawezi yakatokea tu, lazima yasababishwe kutokea. Nimerudia nikasema, na hata kwenye kitabu changu nimeandika hizi habari, nimesema kwamba idadi ya watu wanaosababisha mambo kutokea katika taifa lolote inapoongezeka, lile taifa lile linapiga hatua kwenda mbele. Kwa maana kwamba wanaosababisha mambo mazuri kutokea katika nchi, ile nchi inapiga hatua kwenda mbele. Lakini idadi ya watu wanaosababisha mambo mazuri kutokea katika nchi inapopungua, ile nchi inarudi nyuma. Kwa hiyo mwenyewe jihoji, angalia mwenyewe kama uko Kenya, kama uko Tanzania, uko Uganda, uko Burundi, uko Rwanda, uko DRC, kokote uliko, Malawi, Zambia, jiangalie, angalia, angalia, je, mambo yanasonga mbele? Je, kuna maendeleo au kuna kurudi nyuma? Ukikuta kuna kusonga mbele ni kwa sababu kuna watu wanasababisha yale mambo kutokea. Nataka ukamate hiyo, itakusaidia. Itakusaidia sana. Lakini idadi inapopungua, mambo hayaendi. Hiyo ni pointi ambayo nitaka niirushe kwanza kabla sijakupa facts. Baadhi ya facts ambazo nataka uzikamate, ambazo nimeongea muda mrefu. Nimezungumza hizi facts kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Niko hapa na kunywa kunywa kidogo na tangawizi. Najua tuko katika dunia ya COVID. Tuna COVID huku. Kwa hiyo unakunywa kunywa tangawizi na malimao limao. Unakunywa kunywa kila wakati. Nasema hivi. Fact ya kwanza ni kwamba mtu yeyote, na hasa mwanasiasa, akikwambia kwamba ukimchagua atasababisha ajira katika nchi, yani mtapata ajira, atawaajiri, yani serikali itawaajiri, anakudanganya. Nimesema kwenye clip zangu za nyuma, fuatilia katika channel zangu, either kwenye Facebook au YouTube, fuatilia. Nimesema kwamba hakuna serikali moja yeyote duniani yenye uwezo wa kuajiri, unasikia, wananchi wake wote. Haipo, haipo, haipo katika dunia hii. Hakuna serikali moja, haijalishi na utajiri kiasi gani, inayoweza kuajiri raia wake wote katika ile nchi. Hakuna. Kwa hiyo mtu akikwambia, mwanasiasa akikwambia kwamba atakupa ajira, anakudanganya. Anakudanganya. Lakini hiyo ni fact number one. Fact ya pili ni hii inafuatia. Fact ya pili ni kwamba kwa kawaida duniani kote watu wengi huwa hawajiajiri, bali watu wengi huwa wanaajiriwa. Unisikilize, unisikilize. Unisikilize pale ulipo.
Narudia statement hiyo kwa njia nyingine uweze kunielewa sawa sawa. Katika hii dunia watu wengi huwa hawajiajiri, isipokuwa watu wengi huwa wanaajiriwa. Niongee katika lugha ya Kikenya, lugha ya Kitanzania, unielewe vizuri. Yaani katika hii dunia treni zote huwa zina mabehewa mengi na vichwa vichache. Umesikia ninavyozungumza? Yaani treni yoyote utakuta ina vichwa vichache viko mbele na mabehewa mengi yanafuatia. Hakuna treni ambayo utakuta ina mavichwa mengi afu mabehewa machache. Haipo, haipo. Narudia katika pointi ya ajira. Katika hii dunia ufahamu mapema ya kwamba watu wengi huwa wanaajiriwa na si kwamba wanajiajiri. Kwa sababu hiyo serikali yoyote ili iweze kufanya vizuri lazima iwe na utaratibu wa kuheshimu matajiri. Nimeongea kwenye klipu zangu za nyuma, nimesema, narudia tena. Na hii nimezungumza zaidi ya miaka 10. Narudia tena katika siku ya leo hii tunakwenda kumalizia mwaka 2020. Nimesema hivi, usipige vita matajiri. Unasikia? Kwa maana hakuna maskini anayeajiri watu. Sasa ninapozungumza vitu vingine vinataka mtu kuchukua muda kutafakari. Unafanya critical thinking. Unafanya ile inaita qualitative thinking. You think deeply. Nimesema hivi, usipige vita matajiri kwa maana hakuna masikini anayeajiri watu. Ukikuta mtu yeyote, kiongozi yote yule, anashambuliana na kupigana pigana na matajiri, hiyo nchi inaelekea kubaya. Unasikia? Niko katika dunia ambayo ina matajiri wengi, na hapa ninapoishi hakuna sehemu unakwenda wanakwambia hakuna kazi. Kila sehemu unakwenda unasikia wanakwambia we are now hiring, we are hiring, now we are hiring. Yani tunaajiri, tunaajiri, ndio maana yake. Sasa tunaajiri. Sasa kuna sababu yake. Ni dunia ambayo imeheshimu watu wenye hela zao. Na nimeongea mambo mengi sana, tatizo hamtaki kusikiliza. Na hakuna kitu kibaya kama baadhi ya viongozi kudhania kwamba wakishakuwa viongozi basi wanajua kila kitu. Sikiliza, hujui kila kitu. Unajua tu kwa sehemu. Na sehemu yako inaweza kawa ni sehemu ndogo zaidi ya kujua kuliko watu wengine ambao si viongozi. Kinachotufanya tujue unajua ni yale matokeo. Unapata matokeo gani kwenye kile ambacho unasema unajua? Kama hakuna matokeo, maana yake ni kwamba hujajua bado. Mwenyezi Mungu anazungumza, anasema you shall know them by their fruits. You shall know them by their fruits. Mtawajua kwa matunda. Hakusema mtawajua kwa titles. Anasema you shall know them by their fruits. Yani matokeo ya kazi, matokeo ya kile ambacho wanadai wanakijua. Nasikia yatakapoonekana ndio mnajua, wanajua. Lakini si unajua kwa sababu unasema unajua. No, tunakujua unajua kwa sababu ya matokeo. Tukiona mambo yanakwenda vizuri, kwa mfano katika msikiti tunajua shehe amekaa vizuri. Tukiona mambo yanakwenda vizuri katika kanisa tunajua baba askofu amekaa vizuri. Nasikia kwa sababu gani? Matokeo yale yanakuthibitisha kwamba unajua kile ambacho unasema unajua. Narudia kusema kwamba nasema kwamba si watu wengi ambao wanajiajiri wenyewe, isipokuwa watu wengi wanaajiriwa. Kwa hiyo ni jukumu la watu katika nafasi ya maamuzi. Nirudie statement hiyo. Wale ambao ni viongozi wanaofanya maamuzi katika taifa lolote, ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanaheshimu watu wenye pesa zao na wanaweka mazingira mazuri kusababisha watu wenye pesa kutamani kuja katika taifa lao, katika nchi yao. Kwa sababu iko hivi, ukishaweka mazingira mazuri ya watu wenye hela wanakuja. Ukiona hawaji ni kwa sababu wamegundua kwamba bado hujaweka mazingira mazuri ambayo yanawavuta kuja. Sikawa unanielewa, ni ngumu sana kueleweka wakati mwingine. Kama nilivyosema, niko katika eneo ambapo hii eneo la ajabu sana. Yaani makampuni makubwa kwenye taifa hili wanakuja kwenye eneo hili ambako nipo, wanafungua makao makuu ya ofisi zao. Kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi. Tuna uwanja wa ndege hapa, kila siku kuna ndege zaidi ya 2000.
zinatua na kuondoka kila siku. Kwa sababu gani? Uongozi uliopo umeweka mazingira mazuri, na kwa hiyo watu wanaamua kuja katika eneo hili na kuishi na kuwekeza. Una sababu ya kusumbuka mno kutafuta jinsi ya kufanya. Tafuta aliyefanikiwa kuliko wewe ukajifunze kwake. Don't try to reinvent the wheel. Una haja kwenda kugundua tena tairi. Matairi yapo tayari, kanunua matairi. Lakini shida inakuja ni pale ambapo hutaki kujifunza kwa wengine. Na mimi nimesema siku zote, narudia tena, nimesema hivi, ukikataa kujifunza utakuwa funza, ukikataa chuo utakuwa choo. Na nimesema maarifa hayana tabia ya kumrukia mtu. Maarifa katika eneo lolote hayana tabia ya kukurukia. Lazima wewe ujitahidi kuyatafuta maarifa. Mwenyezi Mungu anasema kitabu cha Mithali 19 ule mstari wa pili, anasema hivi, tena si vizuri nafsi yako ikose maarifa. Mungu anasema hivyo. Anasema sio vizuri nafsi yako ikose maarifa. Mungu hataki wajinga. Kwanza alishaacha kufanya kazi na wajinga. Mungu aliacha siku nyingi sana. Ndio sababu Mungu anasema kwamba, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Alafu anasema na kwa sababu umeyakataa maarifa, na mimi nakukataa usiwe kuhani, yani usiwe kiongozi. Mungu hatumiagi wajinga, alishachoka siku nyingi. Choka siku nyingi sana. Si vizuri nafsi yako ikose maarifa. Kwa hiyo nazungumza kitu gani? Ukifanya mambo yale yale ambayo umeyafanya siku zote, utapata matokeo yale yale. Kwa hiyo iko hivi, ukitaka kujua mtu atakuwaje miaka 5 ijayo, 10 ijayo, angalia anachofanya kila siku. Anafanya nini Jumatatu? Anafanya nini Jumanne? Jumatano je? Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Unamfuatilia anafanya nini? Ukishaangalia pengine wiki moja au wiki mbili, unaweza ukawa nabii wake, ukamwambia bwana, wewe katika miaka kadhaa inayokuja utakuwa na hali ngumu sana, utakuwa na hali ngumu sana, au utakuwa umefanya vizuri sana. Kwa sababu gani? Success is hidden in our daily routine. Yaani mafanikio yamefichwa kwenye kile ambacho tunafanya kila siku. Ukifanya vizuri kila siku, yale mazuri unayofanya kila siku yale yanapounganika baada ya mwezi mmoja, mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, utajikuta umepiga hatua kubwa sana. Tatizo unafanya vibaya, unafanya vibaya, alafu unatarajia eti baada ya miaka fulani ufanye, yani mambo yawe mazuri. Haiwezekani. Mafanikio yamejificha kwenye kile ambacho unafanya kila siku. Ukifanya vizuri kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, baada ya muda utakuwa umepiga hatua sana. Si kama mnanielewa ninachozungumza. Si kama mnanielewa kile ambacho nazungumza. Si kama mnaelewa. Narudia tena. Narudia tena. Nasema hivi, hakuna serikali moja katika nchi yote duniani inayoweza kuajiri raia wake wote katika nchi ile. Hakuna. Ukimsikia mwanasiasa anasema hivyo, anakudanganya. Number 2, nimesema hivi, katika hii dunia watu wengi huwa hawajiajiri wenyewe, isipokuwa watu wengi huwa wanaajiriwa. Na kwa hiyo sasa niongezee hapa number 3. Na kwa hiyo katika nchi yoyote, kwa ukweli huu number 2 ni kwamba lazima serikali iweke mazingira sahihi ya kusababisha watu wachache wanaojiajiri waje kwa wingi, ili kwamba wawekeze vitu mbalimbali katika nchi ili waweze kuajiri watu wengine wengi. Bila kufanya hivyo, nawaambia mapema, mnisikilize mapema, nawaambia hali ya wananchi katika nchi yoyote itazidi kuwa mbaya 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 mbaya, kwa sababu mambo ya uchumi yana kanuni zake, na ukienda kinyume na kanuni lazima zile kanuni zikushughulikie. Nataka niishie pale katika siku ya leo. Naitwa Mzee Fumba Macho. Kwenye kama hiyo, kuweka sawa kwenye kona za aina mbalimbali uweze kuelewa kile ambacho nasema. Na kazia napomalizia, usipige vita matajiri, kwa maana hakuna masikini anayeajiri watu. Agaya.